Kipindi hiki kwa siku ya leo, jina langu ni Sara Navarana. Tumsifu Yesu Kristo. Dokta, habari ya kazi?
Milele amina. Nzuri, karibu sana.
Asante. Habari za kituo cha afya Tlawi?
Kwema kabisa, tunawakaribisha.
Asante sana. Asante msikilizaji, tutakuwa na Dr.
Thomas.
Thomas Mwinuka katika kipindi hichi kwa siku ya leo. Tutazungumzia mambo mengi ambayo pia yana faida kwako. Na kwa kwanza labda tuweze kufahamu huduma ya mionzi ambayo pia ni moja ya huduma ambayo inapatikana hapa kituoni.
Asante, asante mwandishi. Tuna huduma hiyo ya mionzi ambayo kitaalamu tunaita radiology. Radiology ni huduma ambayo tunaitoa, ni idara ambayo tunaitoa hapa huduma zetu, na ndani ya radiology kuna x-ray na ultrasound.
Ndio.
Hivyo vyote vinafanya kazi na watu wameanza kutumia huduma hiyo siku za karibuni.
Tukizungumzia labda huduma ya mionzi inakuwa kuwaje?
Huduma ya mionzi sana tuna hiyo ni namna kufanya, ni namna ya uchunguzi, kufanya uchunguzi wa kitabibu. Kwa mfano, mgonjwa anakuja na changamoto labda za amepata ajali. Huyu amepata ajali, huenda amepata mvunjiko.
Ndio.
Kama ni mvunjiko ambayo inahusu mifupa na kadha wa kadha, kwa lazima afanyiwe kipimo cha x-ray. Ataenda kwenye x-ray kwa ajili ya kufanya utafiti. Lengo lenyewe ni kama ni diagnostic purpose, ni kwa ajili ya uchunguzi wa kina, kujua ni mvunjiko wa aina gani na mfupa gani umeathirika na namna gani tunaweza tukamsaidia huyu kumwathirika.
Kuna umeelezea kwamba kwenye huduma ya mionzi ambayo ni radio
Ni mdogo ambao ni hasa x-ray inajikita mambo mengi zaidi kuliko ultrasound.
kuna magonjwa maalum ambayo kipimo hicho cha ultrasound na x-ray yanatumika kupima.
Exactly, ni kweli. Kwa sababu ukisha kuwa na changamoto, kwa mfano nilivyosema mwanzoni, mama wajawazito huwezi kumexpose kwenye x-ray.
Mhm.
X-ray ni mionzi, na tujue mionzi yote ile ina athari, ina side effect pia kwa binadamu. Tunafanya tu kwa sababu ya kumsaidia mtu, lakini hatufanyi kwa ajili kama ni rutini.
Mhm.
Mtu anajisikia sema naenda kufanya x-ray, tofauti na check up nyingine unazozifanya. X-ray unakuwa exposed kwenye mionzi ambayo ni riski pia kupata athari nyingine za kuua seli za mwili. Lakini ultrasound ile ni rafiki. Kwa nini nasema ni rafiki? Hiyo unaweza kufanya hata mama mjamzito, haina madhara ya mionzi, haina mionzi yote.
Mhm. Mhm.
Ndio maana hii inatumika sana sana kwa rutini. Kwa mfano mtu ana shida ya tumbo, ana shida ya labda ini, unaweza kuangalia. Ana shida ya figo, unaweza kuangalia kwa kutumia ultrasound. Lakini pia ana shida ya bandama, unaweza kuona ultrasound. Kizazi, ana uvimbe kwenye kizazi, unaweza kuona.
Mhm.
Kwenye shida ya vibofu vya mkojo, unaweza kuona kwenye ultrasound.
Ndio, hapo ni kwenye ultrasound na kwenye x-ray labda kuna magonjwa ambayo ni maalum.
Kwenye x-ray kwa mfano tunaweza tukafanya uchunguzi magonjwa kama TB, kifua kikuu, unaweza kuchunguza mapafu yana hali gani, lakini nitakupa clue kusema kwamba mapafu yameathirika kiasi gani. Lakini pia kwenye x-ray unaweza kuangalia hata tumbo, huenda mtu amepata labda tumbo, labda amepata changamoto la tumbo, labda utumbo umejikunja, unaweza kuona hata kwa njia ya x-ray pia.
Mhm.
Lakini x-ray tumesema kwa upana zaidi, unaweza kuangalia hata magonjwa ya moyo pia. Kama moyo umepanuka, unaweza kuona kwenye kipimo cha x-ray. Unaona moyo umepanuka, basi unaona kiurahisi kwenye x-ray heart size, yani ukubwa wa moyo ukoje.
Mhm.
Lakini pia tumeongelea kuhusu mifupa. Ile inasaidia sana kuangalia kwenye mifupa na kadha wa kadha.
Magonjwa mengi kweli, kuna magonjwa ya tumbo ambayo yapo kwenye tumbo ambayo ndio ultrasound na magonjwa mengine ambayo yako kwenye x-ray. Tungetumia muda mrefu sana kuyaelezea labda visababishi vyake, dalili, mpaka mtu apate rufaa ya kupata hizo huduma za ultrasound na x-ray. Labda Kwa sababu magonjwa ni mengi, mtu anatakiwa afanye nini mpaka apate hizo huduma?
Magonjwa ni mengi, ni sana sana ni ndo pale ni kazi ya daktari kuchunguza, kutuma kipimo kulingana na hali aliyo, yani kwanza amechukua historia vizuri kwa mgonjwa, amejiridhisha kwa kufanya physical examination, yani yeye mwenyewe amejiridhisha kusema kwamba kwa kuchukua taarifa ya mgonjwa na kufanya physical examination ya mwenyewe kama daktari, anasema sasa ina huyu mgonjwa anahitaji kipimo zaidi na kipimo zaidi kulingana na shida aliyojieleza mgonjwa na taarifa alizozipokea kutoka kwa mgonjwa. Anaweza akaamua daktari kusema kwamba huyu mgonjwa anaweza akafaidi au akabenefit kufanyiwa kipimo cha x-ray au ultrasound kulingana na maelezo ya mgonjwa na hali halisi ambayo anaiona kama daktari kadiri ya utaalamu wake, kadiri ya taaluma yake.
Kuna maandalizi yoyote ambayo yanahitajika?
Maandalizi mara nyingi hakuna maandalizi ya pekee ambayo unaweza kuyafanya. Sana sana maandalizi labda kwa malipo ya awali, lazima uwe na utaratibu wa kama mtu anaweza kufanya hicho kipimo, ana fedha ya kwenda huko kipimo. Hapo ni dialogue kati ya mgonjwa na daktari. Lakini vipimo vyetu tunamshukuru Mungu vipo chini sana kulingana na hali za wananchi wetu.
Wananchi, sawa. Labda tukiwa tunaongelea maandalizi kama msukumo wa damu, wanaita pressure, ama kipimo cha sukari mwilini, ndo mpaka mgonjwa afanyiwe ultrasound ama x-ray.
Aha, asante kwa swali zuri. Nafikiri kwa kawaida mgonjwa anapofika kwenye sehemu ya huduma, cha kwanza akishajiandikisha pale mapokezi, kinachofuata ni kuchukuliwa taarifa za awali, ambazo taarifa za awali tunaita kitaalamu vital sign. Atachukuliwa temperature, pressure, manake kipimo cha joto, kipimo cha pressure, atapima kipimo cha sukari. Hivyo ni vipimo ambavyo vinatupa vipimo vya awali ambavyo vinaonwa na nesi mwanzoni kabisa baada ya kujiandikisha.
Kipimo mwanzo.
Cha pili anafuata moja kwa moja anaenda kuchukuliwa hizo vital sign. Hizo sisi akisha kuja kwa daktari, hata atakapochukuliwa taarifa tayari hizo taarifa tumeshapata za awali. Kama na shida ya moyo basi tutaziona. Sasa tunafanya maamuzi kulingana na zile vital signs alizokuja nazo mgonjwa.
Na inachukua muda gani kama aliandikiwa kipimo cha kufanyiwa ultrasound ama x-ray? Anatakiwa kama ameandikiwa leo ndio anafanyiwa leo leo ama kuna maandalizi ambayo?
Hiki ni hakina muda maalum, ni muda huo huo ambako anapewa oda ya kipimo, anafanyiwa muda huo huo. Hakuna maandalizi maalum kama tunavyomwandaa mgonjwa anayeenda kwenye operation, lazima fast, labda akae muda fulani, asile chochote, asifanye nini chochote. Ni tofauti na vipimo hivi vya MRI, CT scan. Kuna maandalizi ya awali unataka ufanye, uchukuliwe creatinine na nini, ndo ufanyiwe hicho kipimo.
Asante. Kwa pale mwanzo ulizungumzia kwamba kila kipimo ultrasound, x-ray na madhara yake, na kumekuwa na dhana kwa wananchi ama tuseme wagonjwa wenyewe kwamba vipimo vya ultrasound na x-ray vina athari baadaye. Labda unaweza kutuelezea ama ukatutoa hofu, huenda ni dhana tu ya kibinadamu.
Kwa kweli mimi napenda niwatoe hofu kabisa. Wengi wanashindwa kutofautisha hivi vipimo. Vipimo tunapofanya kama rutini, kama ni kipimo chenye athari, daktari lazima ajue kusema kwamba hiki kinaenda kumuathiri mgonjwa na hiki kinaenda kumsaidia mgonjwa. Tunachofanya sana sana hatufanyi kama biashara, tunafanya kwa nia ya kumsaidia mgonjwa, na hasa tukisema vipimo ambavyo vinaleta athari ni mojawapo x-ray. X-ray kwa kawaida ni inatoa kemikali, inaweza kupunguza seli au zinaua seli. Ndio maana hiki ni kipimo ambacho chenye mionzi mikali. Hata mtu ambaye anafanya kazi kule anakuwa protected, yani anajikinga kwa sababu akishakuwa exposed kwenye ile mionzi inaathiri afya yake, hasa mfumo wa seli zake za kibinadamu. Kwa hiyo kwa upande wa x-ray tunafanya kwa kulingana na matatizo ya mgonjwa husika. Hicho kipimo kinalazimika fanyiwe.
au asifanyiwe, kwa sababu huwezi kumtuma mgonjwa yoyote ambaye hana riski hizo za kufanyiwa hicho kipimo. Kwa hiyo tunafanya kile kwa nani, lakini kina athari pia, kama nilivyosema, x-ray ina produce nani mionzi ambayo ni mionzi ile ni mikali, inaweza kwenda kuua seli. Ndio maana hata ufunguaji wa hizi idara lazima ziwe chini ya uangalizi mkubwa sana, na wakaguzi wanakuwa makini sana kwa hili swala, kwa sababu ya athari zilizopo zinazotokana na ile mashine au ile mionzi. Lakini kwenye upande wa ultrasound ni less than x-ray, kwa sababu ultrasound haiproduce mionzi yoyote ambayo ni athari, inaleta athari kwa mtu yoyote. Kwa mama mjamzito hawezi kuwa exposed kuingia hata kwenye chumba cha x-ray, kwa sababu x-ray mionzi ile inaenda ku cross placenta kwa mtoto na inaweza kaathiri kiumbe, kazaliwa katika abnormality au kazaliwa kiumbe ambacho kina changamoto nyingine kwa sababu ya ile mionzi. Lakini mama mjamzito tunamuencourage afanye ni kipimo cha ultrasound kwa sababu hakina madhara yoyote. Kwa hiyo watu ambao wana labda perception tofauti, wanaamini kusema kwamba x-ray nani ultrasound ina produce mionzi ambayo inaenda kuua seli za binadamu, si kweli. Lakini x-ray kweli inatoa mionzi ambayo ni hatarishi, lakini huna namna ya kuweza kumsaidia mgonjwa, lazima ujue. Kwa mfano mtu amepata mvunjiko, ili ujue mvunjiko uko sehemu gani na organ gani imeathirika, lazima ujiridhishe kwa kufanya kipimo cha x-ray. Na hatufanyi kama routine, tunafanya pale ambapo inabidi na tunalazimika tufanye hicho kipimo.
Umezungumzia swala la seli kupungua, swala la seli kufa. Seli ni nini na inakuwaje mpaka zinakufa?
Seli ni hiyo mfumo wa damu ambazo seli zinazalishwa kwenye njia ya bone marrow. Sasa hizi seli kama zinaweza zikazalishwa kwa wingi, sasa zikisha tengenezwa athari yoyote, maanake zinazalishwa seli ambazo sio seli hai, ambazo zinaweza zikajitengenezea seli ambazo sio salama, ambazo zile mara nyingi seli ambazo zinajitengeneza vibaya ambazo zinakuja kuleta athari zake, ndo unapata watu magonjwa ya kansa. Ambazo sisi ndo riski kubwa ambayo ya mionzi kupata kansa. Ndio hii mojawapo hizi seli ambazo zinajitengeneza ambazo sio seli ambazo ni sahihi, zinajiduplicate seli ambazo sio zenyewe, baadaye zinatengeneza ugonjwa ambao ni kansa. Manake ni abnormal cell zinazojizalisha.
Inakuwaje hicho kifaa kinakuwa kiko ndani ya mwili ama ni nje ya mwili mpaka seli zinakuwa zinakufa zingine zinazaliwa?
Kwa sababu hivi vifaa, hii mionzi si ni mashine inatoa, ina produce ile mionzi. Ikisha produce ile mionzi, maana kwamba inaenda kuhiti kwenye seli moja kwa moja za binadamu. Sasa kama zikiingia kwenye seli kwa binadamu, which means zinaenda kufanya destructive, hazitaenda kujenga, zinaenda kuua seli. Sasa kama zinaenda kuua seli au kuzalisha seli ambazo sio zenyewe, maana kwamba zina develop kitu kingine ambacho hakikuwa katika normal, inakuwa abnormal. Sasa ndio maana zinazalishwa seli ambazo ni abnormal cell.
Kifaa hicho kinakuwa ni cha kumulika ama ni cha kuingiza ndani ya mwili?
Hizi ni radiations tu. Hizi ni radiations ambazo ni mionzi.
Okay.
Manake ni hicho kinamulika.
Ni kama ni kifaa kama tochi.
Kinaenda kumulika. Yaani unakuwa unapigwa kama picha, lakini ile picha inatoa kama flash. Sawa, ikishatoa flash ile mionzi ile inaenda kusambaa kwenye sehemu ya mwili wako ambao umeexpose. Ndio maana kama mtu anataka apigiwe mahali labda kifua tu, huwezi kumexpose sehemu nyingine, unapiga sehemu ambayo unataka ufanyie kipimo chako. Huwezi kusema kwamba mwili mzima, maanake unazidi kutengeneza athari. Unapomuexpose zaidi ndio unapotengeneza nini? Unapoua seli nyingi zaidi. Kwa hiyo unapo expose mwili mzima ambako kwingine it's not a purpose for learning or kwa ajili ya diagnostic purpose, maana kwamba unaongeza madhara makubwa zaidi. Ndio maana kama una shida ya kichwa, basi piga picha ya kichwa tu, sehemu nyingine zinakuwa salama. Kwa ile mionzi moja kwa moja inaenda kuhiti kwenye sehemu ambayo umeidirect.
Athari zake zinakuwa ni kwa muda mfupi ama ni kwa muda mrefu?
Athari zake ni slow, kama zinakuja kutokea zinakuja slowly, maanake inaweza kuja kutokea baada ya miaka kadhaa mbele. Kwa Sababu ya nani, lakini pia inategemea na frequency number ulizofanya hizo x-ray. Kwa mfano mimi katika kukua kwangu labda nimefanya x-ray 3, siwezi kulinganishwa na mtu aliyefanya x-ray 20, 30. Huyu ana more exposure kuliko mimi niliyefanya x-ray labda 3. Siwezi kupata risk ya kusema kama nitapata seli na nitapata nani cancer kwa x-ray 3, hapana. Namba ina determine na pia na immunity ya mtu pia. Kinga ya mtu.
Kuna namba ambazo zikifika mtu hatakiwi tena kufanyiwa kipimo hicho?
Hatuna accurate kwa sababu lengo letu tunapofanya nani x-ray si kwa ajili ya kama routine. Tunafanya kwa ajili ya kupata matibabu sahihi, kumsaidia huyu mgonjwa apate matibabu sahihi au huyu mteja apate matibabu sahihi. Haiwi nani kusema kama ndio maana haiwezi kuwa limit. Mwingine anaweza kufanya x-ray zaidi ya 100.
Kama mjamzito
Lakini asipate hizo athari pia. Wako wengine wanaweza kufanya x-ray nyingi wasipate athari. Mwingine anaweza kufanya x-ray 4, 5, 6, inategemeana na exposure aliyokuwa nayo. Anaweza kupata athari pia.
Kama mwanamke ambaye anajifungua kwa operation anatakiwa asizidishe labda zaidi ya watoto 4. X-ray nayo inakuwa kwa aina hiyo hiyo kwamba ameshafanyiwa mara 20 hatakiwi tena kufanyiwa kwa sababu inaweza ikamsababishia ugonjwa wa kansa.
Hatuna limitation kwenye x-ray.
Okay.
Unaweza kupiga ukiwa toka unazaliwa mpaka unakufa unaendelea kupiga x-ray, hakunaga limitation.
Kuna
Mathalani umepigwa x-ray labda 20, na baadaye tena ukapata labda ukasema saizi ni limit, lakini ukaja ukapata ajali mbaya ambayo imehusisha labda mifupa, mvunjiko wa mifupa. Maana tutasema hatafanyiwa x-ray kwa sababu ameshafanya x-ray nyingi.
hapana.
Hapana. Kwa hiyo tunatoa kipimo hiki kulingana na uhitaji kwa mgonjwa.
Hapo hapo tukisalia hapo hapo kwenye athari hizi za mionzi hasa ya X-ray, kuna wagonjwa wa kansa ambao huwa ni historia ama wengine inaweza ikawa ni sababu hizo. Kwenye mionzi inaweza ikasababisha kabisa mtu akapata ugonjwa wa kansa.
Yes, ni kwa asilimia, naweza nikasema kwa asilimia kubwa unaweza kupata kwa sababu ya exposure ya kwenye mionzi. Sababu hizi mionzi ina athari kubwa sana kupata. Kwenye x-ray mama wajawazito tunawazuia. Ni athari ambazo tunaweza kusema zikawa tofauti na zile za kawaida ambazo tunasema zinazalishwa kwa njia ya kuua seli.
Asante. Matokeo ya ama majibu ya ultrasound na X-ray yanatolewa baada ya muda gani?
Matokeo, kwa sababu ile kitu unakifanya kwa wakati huo huo na unaisoma picha pale pale. Yule radiographer au mtu ambaye anahusika na ultrasound au x-ray, yeye akishapiga picha inatoka moja kwa moja pale pale. Kwa hiyo ni swala yeye amtumie mtu anayefanya tafsiri, anayetafsiri ile picha kwenda kwenye nani, kwenye mfumo, anaingiza kwenye mfumo, lakini ni ndani within short time. Yaani muda huo unapomaliza kumpiga mgonjwa picha kama ni x-ray, ni pale pale inakuletea findings moja kwa moja. Alafu tena huyu wa ultrasound anachokiona ndio kile ambacho anakijazia ripoti.
Kuna uwezekano wa niseme picha ambayo umesema inapatikana kutoka kwenye hiyo mionzi ikawa tofauti na vile ambavyo imetakiwa kuwa.
Inawezekana namna sasa naye produce, sasa naye piga picha, mpiga picha natakiwa awe na wenyewe lazima awe smart namna anapotakiwa picha yake itoke. Inawezekana kawa ni kukawa na errors namna ya uandaaji, either composition mgonjwa, composition huyo client wako, inawezekana ukawa kumweka vizuri, lazima picha italeta majibu tofauti. Ukafanya vile nani, labda ile kusoma image yenyewe kuweka vizuri, lazima itakupa findings tofauti. Lakini kwa asilimia kubwa mtaalamu lazima ajue, akiona picha ameshaitoa vibaya, lazima airudie, ambacho ni athari tena, namuongezea athari mgonjwa, na haitakiwi kufanya hivyo. Natakiwa ujiridhishe kabla hujatoa zile nani, hujafanya hujaingia chumba cha control. Mposition mgonjwa wako vizuri, Hakikisha picha yako unajua itatoka vizuri, then una produce ile mionzi.
Kuna hapo ulipoongelea kwamba kuna tofauti na position, labda kuna vifaa ambavyo vinatakiwa viwe na ubora fulani ili viweze kukupa matokeo ama majibu sahihi.
Sawa, ni inataka kufanya maintenance routine, tunafanya calibration kwenye hivi vifaa, lazima ufanye maintenance ya mara kwa mara ili visipoteze nini majibu sio sahihi, manake vinginevyo unaweza kupata ni hela nyingi kwa sababu kutokana na calibration haikuwa vizuri. Kwa hiyo hizo ni riski pia mojawapo, vifaa vyenyewe kama huvifanyii maintenance, vinaleta majibu ambayo sio sahihi pia.
Gharama zake labda zikoje?
Za
Ultrasound, x-ray.
sisi kwetu hapa ni 10,000 10,000 tu kila kipimo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi gharama yetu ni ya kawaida tu ambayo mwananchi wa kawaida anaweza akasaidika.
Kama hapa kwenye kituo cha afya Tlawi, bima zinatumika ama ni malipo?
Bima, sisi hapa tunapokea bima NHF, alafu na malipo ya papo kwa papo. Kama ni papo kwa papo unakuja kwenye kipimo cha x-ray nani cha ultrasound ni 10,000. Kama ni unatumia bima basi bima inakava pia. Tumekuwa registered.
Asante. Labda tukiwa tunaenda kumalizia, daktari, una ushauri gani kuhusu matibabu ya mionzi?
Mimi kwa mimi nawashauri kwa sababu mazingira yetu kuna changamoto nyingi sana za kiafya, na hasa tatizo la sio tatizo, tunasema ni ajali zimeongezeka sana. Kwa hiyo ni vitu vingi waga wanafanya wengi hapa wanafanya roko kwa maeneo yetu, wanafanya ile roko ile wanatumia nani kufunga mhogo bila hata kujua mfupa anatomy yake imekaeje ya mfupa, wanaenda kufungilizia ile wanaita ni zile za kimila, wanaenda kumfunga, lakini baadaye mgonjwa anapona, lakini anapona na ulemavu fulani ambako kitaalamu tunaita malunion, ana heal with malunion, ambacho ni kitu ambacho ni kibaya zaidi, manake amezaliwa akiwa mzima, lakini anaishia kuwa mlemavu, lakini kwa sababu yani ule ufungaji ule wa muhogo sio wa kitaalamu. Kwa hiyo ukija kujiridhisha kwa njia ya x-ray, unajua mfupa gani umeathirika na mvunjiko umetokea sehemu gani. Kwa hiyo unauunga vizuri kulingana na mwongozo wa ile picha.
Ushauri wako kwa wananchi kuhusiana na dhana potofu ya huduma hii ya mionzi?
Ushauri wangu, huduma ya mionzi haitolewi kama ni utaratibu wa kawaida, ni kwa ajili ya kukusanya mapato ambao tunasema hospital revenue collection, no. Kwa hiyo tunategemea kusema kwamba tunapomtuma mgonjwa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa na si kwa ajili ya kutafuta chochote, kwa ajili ya kujinufaisha labda kituo au dini. Lengo lenyewe kubwa ni kumsaidia mgonjwa. Na dhana potofu wengi wanakimbia ni gharama, lakini gharama zetu ni za kawaida kabisa ambazo zinaweza zikamsaidia mgonjwa na hatimaye anaweza karudi akapona akaendelea na majukumu yake ya kutafuta kipato badala ya kubaki mlemavu akiwa nyumbani, na hatimaye anaweza akashindwa kupata hata kile kipato ambacho kidogo alichokuwa anakikusanya kwa sababu ya ulemavu alioupata. Wito wangu, nawakaribisha wananchi wote, tusikubali kutumia madawa kienyeji huku mitaani au kutumia zile njia ambazo za kimila. Mtu anasema anaenda kutoa kuku ila atibiwe labda aunganishiwe mguu, lakini si kweli, kwa sababu hiyo kuku ukija ukiuza unaweza kupata hata 20,000. Kumbe wewe ungefanyiwa hicho kipimo shilingi 10,000, umekwepa nini? Maana umekwepa gharama ambayo umeidabu, yani gharama ambayo ungeweza kuipunguza ukauza hiyo kuku ukapata 20,000 na 10,000 ukarudi nayo nyumbani, lakini unaikwepa kwa sababu ya kusema kwamba ni hela. Hela ni kitu kidogo, lakini ni vitu ambavyo vinakusaidia mgonjwa. Lakini mimi nawapa wito wananchi watumie huduma za kisasa tunazo zilizopo, huduma za kitaalamu au za kisayansi, badala ya kutumia hizi huduma zilizokuwa zimepitwa na wakati za kusadikika tunasema.
Msikilizaji, ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kutufuatilia mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi kizuri. Naamini ya kwamba umeweza kujifunza vingi zaidi ambavyo ulikuwa hauvifahamu, lakini pia dhana ambayo ulikuwa nayo kuhusu huduma hii ya mionzi Umeweza kupata majibu sahihi kuhusiana na huduma hii. Lakini pia nikushukuru sana Daktari Thomas Mwinuka, daktari wa kituo cha afya Tlawi, halmashauri ya mji wa Mbulu, kwa huduma yako na majitoleo yako. Mungu akubariki sana.
Asante sana.